الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ama baada ya kumshukuru Allah jalla fi ulah na kumtakia rahma na amani mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tokea tuingie katika mkoa huu wa Nakuru jana usiku, mchana huu ratiba yetu inaonyesha tuna muhadhara usiokuwa mrefu sana katika area hii ambayo huitwa Sheikh Haya, ndo hivyo hivyo uliosikia. Tutaishi na hadithi moja miongoni mwa hadithi za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithun sahihun sarih, ni hadithi iliyo sahihi, iliyo wazi kabisa. Unaweza ukaitazama katika As-Sahiha ya Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani kwa nambari 5546. Anwani ya darsa yetu hii itatokana na hadithi hii, na anwani inasema hivi: chakula kilicho bora kabisa, riziki iliyo bora kabisa. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ma akala ahadun ta'aman khayran min an ya'kula min amali yadihi, wa inna nabiya Allahi Dauda kana ya'kulu min amali yadihi. Hadithi hii yahitaji saa moja, masaa mawili, lakini mazingira ya hapa sasa ni adhuhuri, na watu baada ya hapa wahitaji kwenda kupata lanchi, lakini pia wengi wenu ni wafanyakazi, mupo hapa mkisubiri kila moja kazi yake na aondoke. Ninamwomba Allah aniwafikishe katika kufikisha message hii kwenu nyinyi. Na wallahi Allah ni shahidi, hadithi hii nimependa kuileta kwenu baada ya kujua asilimia kubwa ya wanaosali katika msikiti huu ni watu wenye kupenda kutafuta riziki ya halali kwa kutumia jasho lao la halali. Kwa hivyo tunaweza tukaita hii hadithi ni zawadi kwenu. Nilikuwa tukisemeshana na mashekh Sheikh Bashir na Sheikh Salim tukiwa njiani, tunaona magari mengi sana hapa, pana nini? Hii ni boda? Wakatuambia hapana, hii ni pahala maalum watu wanasubiri kupakia na hivi na hivi, na stendi maarufu kwa ajili ya maroli na magari mbalimbali. Nikaona hawa tuwape zawadi ya hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma akala ahadun ta'aman khairan. Ndipo tunapata kichwa cha habari, riziki iliyo bora au chakula kilichokuwa bora. Hatokula mtu chakula chochote kile kilichokuwa cha kheri kwake. Maana vyakula viko aina mbili, kuna chakula cha kheri na chakula cha shari.
Tukirakiz katika hadithi tutagundua Mtume anazungumzia riziki ya halali, riziki ya kheri, chakula cha halali na chakula cha kheri. Na ndio maana akasema ma akala ahadun ta'aman khaira, hatokula mtu yoyote yule chakula chochote kile cha kheri, min an yakula min amali yadihi, kuliko akawa amekula chakula kilichotokana na kazi ya mkono wake, kuliko akila riziki ambayo ni ya halali na ya kheri iliyotokana na nguvu ya mkono wake. Kwa kipengere cha kwanza cha hadithi hii tunapata faida ya kuwa riziki ya halali ni ipi? Ni ile ambayo mtu anaitafuta kwa jasho lake na kwa mikono yake. Chakula cha halali, chakula cha kheri ni kipi? Ni chakula ambacho mtu anakihangaikia, anakipata kwa njia ya halali, kwa jasho lake la halali, kwa mikono yake na kwa nguvu zake. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akamalizia hadithi yake akasema, wa inna nabiyallahi Dauda, na hakika nabii wa Allah Daud alayhi wa ala nabiyina Muhammadin afdalu salati wassalam, kana yakulu min amali yadihi, na hakika nabii wa Allah Daud alikuwa akila kwa kazi ya mikono yake. Baadhi ya wafasir na wana wachuoni wanasema Nabii Daud alayhi salam katika zama zake, na ni kisa ambayo la shaka wana wachuoni wote hawajakubaliana siha yake, alikuwa ni nabii Daud alayhi salam, na Allah subhanahu wa ta'ala alimneemesha kwa neema mbalimbali mpaka akawa anaiamrisha majabali yamsindikize, yamsaidie pale ambapo analeta uradi, tasbih na adhkar. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, aliwaambia ndege kwamba awibi ma'ahu ya jibalu awibi ma'ahu wat-tayra wa alanna lahu alhadid. Majabali wanaambiwa fanyeni adhkar, msindikizeni, fanyeni tasbih pamoja na Daud, na ndege pia fanyeni tasbih pamoja na Daud. Ni nabii ambaye kisa kinasema ya kuwa siku moja aliamua kubadilisha vazi lake lile rasmi la hishma, akaingia mitaani akavaa nguo zilizokuwa mbaya mbaya, chafu chafu, nguo ambazo zimepitwa na wakati. Anafanya research, je, watu wanamkubali kiasi gani? Anawauliza, niambieni huyu kiongozi wenu, khalifa wenu, ya Daudu inna ja'alnaka khalifatan fil ardi, au sio jamani? Fahkum bainahum bilhaq. Ewe Daud, sisi tumekufanya wewe kuwa khalifa, kiongozi, mtawala katika ardhi. Kwa siku moja alifanya research, watu wanamkubali kiasi gani, wanamzungumza vipi?
Wote hawakumtoa kasoro, hawakumtia doa, hawakumtoa weakness. Wote wanasema mashallah, ni nabii wa Allah, ni mtu mzuri sana, ni mcha Mungu. Lakini tuna wasiwasi saa ngapi anafanya kazi, muda wote yupo katika da'wa. Sasa tuna wasiwasi anakula vipi, labda anatumia mali ya umma. Daudi kamtachi sana hii kitu, akamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ampe kazi. Allah subhanahu wa ta'ala akasemaje? Wa alanna lahul hadid. Kazi yake akawa fundi wa chuma, fundi wa welding, sio? Tukamlainishia chuma. Ukiona kazi yote ya chuma, watu wanachomea chuma cha moto, wanakata kwa kutumia mkasi mkubwa, yeye anakata kwa mkono wake, hata ikiwa cha moto. Daud alikuwa ni haddad, fundi wa vyuma. Sawa jamani? Musa alayhi salam alikuwa ni nani? Alikuwa ni banna, mjenzi. Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni nani? Mfanyia biashara. Hivi ndivyo manabii walivyokuwa. Mwingine alikuwa fundi seremala. Manabii hawakuishia katika da'wa, bali walikuwa wakifanya kazi. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ma akala ahadun ta'aman qattu khaira, hajakula mtu yoyote yule chakula cha kheri isipokuwa ni pale anapokula chakula kilichotokana na kazi ya mikono yake. Hii tunapata nini? Uislamu ni dini ya kufanya kazi, si dini ya kula bure, kulala bure, kunywa bure. Hapana. Uislamu, alislamu dinul amal, Uislamu ni dini ya kazi. Walidhalika katika hadithi iliyo sahihi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema lian yahtatiba ahadukum fayahmil ala dhahrihi khairun lahu min an yas'ala ahadan a'tahu au mana'ah. Mmoja wenu kwenda porini, kwenda kukata kuni kwa mikono yake. Kuni mnajua Waislamu, kisha akabeba juu ya mgongo wake kuni. Kuni huwa huchanganyika na mwiba, wadudu, nge na wadudu mbalimbali. Ndivyo sivyo jamani? Anasema Mtume, mmoja wenu kwenda porini kukata kuni kwa mikono yake akabeba juu ya mgongo wake, ni kazi kubwa sana. Wakati wakata kuni unaweza kujikata, wakati washika waweza kujichoma na mwiba, unabeba juu ya mgongo wako. Mtume anasemaje? Khairul lahu, ni bora kwake akate kuni kwa mikono yake, abebe kwa mgongo wake, min an yasala ahadan, kuliko akawa anaomba omba, anamuomba mtu kitu, a'tahu au manaa, kati ya mawili, pale alipoomba awe amepewa au amekataliwa. Katika hadithi nyingine iliyo sahihi kabisa, yaqulu Almustafa sallallahu alayhi wasallam, alyadu alulya khairun min yadi as-sufla, mkono ulio wa juu ni bora zaidi kuliko mkono ulio chini. Na hii imetumika kinaya ya hali ya juu. Mkono ulio juu ni bora kuliko mkono ulio chini. Sawa ndugu zangu, si sawa? Nini Mtume anakusudia? Mkono unaotoa ni bora kuliko mkono unaopokea. Tutatoa mfano. Shekhe wangu, samahani, mimi natoa mfano mkono wangu utakuwa ni wa juu, na wewe toa mfano mkono wako uwe chini. Jamani, mnaona eh? Mnaona jamani? Siku zote anayetoa mkono wake huko juu na anayepewa mkono wake huko.
Usikubali we Muislam mkono wako daiman uwe wa chini, bali uwe wa juu. Sawa jamani? Ndugu zangu, Uislamu ni dini ambayo haikuacha kitu. Ni dini ambayo inasema ni arun thumma arun, ni aib kisha ni aibu kubwa kabisa kwa Muislamu akawa hana kazi, hafanyi kazi, bali ni kula kulala na anategemea watu. Katika athari imekuja Umar ibn al-Khattab siku moja alimuona mtu msikitini, salatul fajri hajatoka, dhuhuri al-asri yuko msikitini anavuta uradi. Kuvuta uradi, dhikrullah ni kitu kikubwa sana, au sio? Mathalu alladhi yadhkuru Allah walladhi la yadhkuru Allah kamathali alhayy walmayit, mfano wa yule anayemtaja Allah, anayemkumbuka Allah ni sawa na asiyemkumbuka Allah, ni sawa na mfano wa aliye hai na aliyekufa. Dhikrullah ni ibada kubwa sana. Lakini Umar akamuuliza, we masaa 24 na kuona kwa msikitini, mata tatlub an luqmati aishik, wakati gani watafuta wewe tonge yako ya halali? Akamwambia, mimi sina shida, namtegemea brother yangu ananilisha, na mimi kazi yangu navuta uradi, mambo yanaenda vizuri. Umar alimchapa bakora, kaambia toka katafute riziki. Habari ya kukaa udarweshi katika Uislamu haupo. Ndugu zangu, wa inna nabiya Allahi Dauda kana yaakulu min amali yadihi, na hakika Nabiyullahi Daud alikuwa akila kwa kazi ya mkono wake. Sisi qudwatuna wa uswatuna man? Muhammad ibn Abdillah bi abi huwa wa ummi alayhi salatu wassalam. Kiigizo chetu, mfano wetu mzuri wa kuiga, kibla chetu, dira yetu ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fi sighari kana yar'a ghanama, utotoni alikuwa akichunga mbuzi. Ujanani, wa fi shababi kana ya'malu tijara liman? Li Khadija. Bosi wake alikuwa ni Khadija, mwanamke. Hakuona aibu Mtume bosi kuwa mwanamke. Mtume ameona ni fakhri yeye kufanya kazi. Tuko pamoja Waislamu? Katika kufanya kazi lazima ujue ya kuwa kazi ni amana kubwa sana. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam samahu Quraishu bisadiqi al-amin. Makuraishi wamemwita as-sadiq al-amin, mkweli na muaminifu. Maisara aliyekuwa akiongozana naye, kijana wa kazi wa Khadija ambaye yuko naye siku nyingi, ana experience kuliko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio alikuwa akiongozana naye njiani. Zamani walikuwa wanapanda semi-trailer 113 Kenya mende la ngamia. Huyu anapanda ngamia, ngamia wanaongozana. Maisara aliona maajabu sana wakati anakwenda na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akiwa karibu naye jua sio kali sana, wakiachana anaona Muhammad kama kuna ghamama juu yake yamfunika. Anasema sijapata kuona mtu kama Muhammad. Kwanza alianza, hana experience katika biashara, ana experience katika kuchunga mbuzi jamani, au sio? Ndio biashara ya kwanza anafanya. Anamwambia Maisara, hapana kuapa hapa kwa uongo kwa biashara. Biashara ndo hii hii, anafata protocol, anafata taratibu, anafata nidhamu, anafata kila kitu. Jamaa mpaka anashangaa, kitu cha kuuza kwa bei fulani faida ni ndogo, anakubali kuweka faida mara double, inatuchelewesha, inaweza kukufanya sometime unamdhulumu unayemuuzia, unampa kwa bei kubwa sana wakati sokoni haiuzwi kwa bei hiyo.
Unatumia chansi kwa sababu ana shida, wampiga mara mbili. Mtume mambo mengi alikuwa anakataa. Maisara anasema sijui kama huyu jamaa atadumu kwa Khadija, nadhani tutapata shoti kubwa sana. Lakini ajabu, kila kirudi biashara ya Khadija na mali yake inazidi kupata baraka. Ndugu zangu, nyinyi wafanyakazi, watumishi ambao pengine baadhi yenu ni madreva wa maroli haya, baadhi yenu ni makondakta wa maroli haya, jueni ya kuwa hakika mnachokifanya ni ibada kubwa sana. Vijana wenzenu sasa wanakaba watu, wanatumia mtutu, wanatumia bastola, wanatumia bunduki, wanapora watu. Wameona staili ya kuishi vizuri katika maisha haya ni kunyang'anya watu mali zao. Sawa? Sisi Tanzania tunaita wengine wanapiga jeki watu. Nyinyi mnapiga jeki magari, sio? Leo mtu anapigwa jeki, unakamatwa hivi. Anafunga mbao hapa, mbao kibao kidogo. Akikuweka mnaita nini? Ngeta. Sisi tunaita jeki. Ukipigwa akikunyanyua utasema mwenyewe niache pesa ziko sehemu fulani. Lakini nyinyi ni katika wale wachache ambao mmeona hapana, hii ni haramu, wacha nitafute kwa riziki yangu ya nini? Nitafute kwa njia yangu ya halali, kwa mkono wangu, kwa jasho langu la halali. Alikuja mtu mmoja siku moja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa mkono. Sahaba yule mkono akaufanya kwa haraka haraka. Mtume asema vipi? Sema ya Rasulullah, mkono wangu ni mgumu sana. Nafanya kazi mpaka mkono unapasuka, natumia sana mikono. Marawi wengine katika ulama wa hadithi, wajua ulama wa hadithi wao ndio waliobeba amana yote ya dini. Wasema hii ina problem, wengine wanasema hapana, hii ina usahihi kwa bituruqihi wa bishawahidihi min nahiyatin ukhra. Asema Mtume alimkamata mkono akaubusa, akasema mkono huu hautoingia motoni. Kwa nini? Wewe hupigi ngeta watu bwana, au sio? Wewe hupigi kabali watu, wewe hupigi jeki watu, wewe watumia mkono mpaka mkono unapasuka, tafuta riziki yako ya halali. Kwa hiyo mnafanya jambo kubwa sana, ibada kubwa sana mnafanya. Ukipata ajali, Allah wakinge na ajali daima na abadan. Umepoteza roho au umepoteza watu akiwa kwenye riziki ya halali, bila shaka amekufa kwenye njia ya kheri, kwa sababu hakufa hali ya kuwa anaenda kuzini, hajafa anakwenda night club, hajafa kwa sababu anaenda disco. Yupo kwenye amana, yupo kwenye riziki, anaendesha gari yake, anatafuta riziki yake. Katika kufanya kazi kwenu, chukueni tahadhari sana. Ya ayyuhalladhina amanu khudhu hidhrakum, enyi mlioamini chukueni tahadhari. Wa ati'u Allah wa ati'u ar-rasula wahdharu, tiini Allah, tiini mtume, chukueni tahadhari. Mjue ya kuwa mko katika position kidogo ngumu. Yule aliyekuwa ofisini anapulizwa na IC, akisikia njaa na basi secretary leta chai, wewe kwako mambo yale hamna, wewe uko muda wote uko kwenye fujo za barabara. Chukueni tahadhari sana. Allah anasema wala tulqu biaidikum ila tahluka, msipeleke nafsi zenu katika maangamizi. Usiendeshe gari wakati ushachoka sana, paki ulale. Usingizi ni neema kubwa, usingizi ni raha kubwa. Waja'alna naumakum subata, tumejalia usingizi wenu kuwa raha. Usiforce ukasema nimebakisha kilomita kadhaa tu, wacha nikalale sehemu fulani. Wa khuliqa al-insanu dha'ifa, mwanadamu ameumbwa akiwa mdhaifu. Usichezee maisha yako, hakikisha husababishi ajali. Ikitokea huwezi kukinga qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wakati huo huo hakikisha umepewa amana ya mtu. Mimi najua asilimia kubwa ya madereva wa roli, makondakta, asilimia kubwa magari si ya kwao. Uongo kweli? Mimi namuomba Allah nyote akupatieni magari zenu ya halali. Allah ni tajiri, na Allah yarzuqu man yashau bighairi hisab.
Amana hii ambayo umepewa, mimi kidogo na experience kwenye mambo haya. Ni si mfanya biashara, ni mwalimu, tuna center, tunafundisha mpaka leo, ni da'wa huku na kule. Kama napata riziki, napata riziki kwa kufundisha na nini. Lakini na brother zangu mimi wana magari. Mpaka mimi huwa nasemaga magari ni pasua kichwa. Naona wanavyokuwa na pressure siku zote. Ndugu zangu baba mmoja mama mmoja, kwa hivyo navoka nao, navoenda garage, naenda nawatembelea, najifunza vitu na mimi, sio eh? Kumbukeni ya kuwa hii ni amana mmepewa. Tumwige Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kutunza amana za watu. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika imekuwa kwenu nyinyi kwa mtume wa Allah mfano mzuri wa kumwiga. Kama hujamuiga, hujamfuata, hujajifananisha na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wataka tena nani kujifananisha naye? Tena Allah anasema liman kana yarju Allah wal yawmal akhir, kwa yule anayetarajia kwa Allah kwamba atamlipa malipo mazuri na anayetarajia akhera kufaulu, ajifananishe na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makuraish walikuwa wakimpiga sana vita, sah wala la? Wanampiga sana vita, lakini cha ajabu benki kuu ya Makuraish ilikuwa ni wapi? Nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanasema ni muongo, sahir, mchawi, mpenda wanawake, mfanya hivi, mfanya hivi, lakini cha ajabu mali zao, amana zao wanaweka kwake. Hakusema ya kuwa sasa mambo yameharibika, jamaa wamekuwa ni maadui na wanapiga vita Uislamu, sasa mimi nachukua pesa yao, mali yao, hii ni ghanima kwangu. Hakusema. Anahama hijra yake, anamwachia Ali radhiallahu anhu alale kwenye kitanda chake, anatoka na Abu Bakar, anamwambia Ali, na kuachia amana za watu wote, hii ni amana ya fulani, amana ya fulani, amana ya fulani, rejesha amana kwa watu wake. Allah anatuamrisha ndani ya Qur'ani kutunza amana za watu. Anasemaje? Anasema katika Suratul Baqara, fa in amina ba'dukum min ba'd falyuaddi alladhi tumina amanatahu walyattaqillaha rabbah. Ikiwa mtaaminiana baadhi yenu kwa baadhi, mkiaminiana mkakabidhiana amana, falyuaddi alladhi tumina amanatahu walyattaqillaha rabbah, basi yule aliyepewa amana ahakikishe anaitunza mpaka anairejesha salama salmin kwa muhusika wake. Walyattaqillaha rabbah, na amwogope Allah mola wake. Hakusema inna Allaha yusi yaqulu, inna Allaha yudhakkiru. Hakusema Allah anakuhusieni, hakusema Allah anasema, hakusema Allah anawakumbusha, akasema inna Allaha ya'murukum, au sio? Inna Allaha ya'murukum an tuaddu al-amanati ila ahliha. Inna Allaha, hakika ya Allah, ya'murukum, anakuamrisheni, an tuaddu al-amanati ila ahliha, kurudisha, kurejesha amana kwa wenyewe. Ndugu zangu, uaminifu ni kitu muhimu sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyo sahihi anasema, la imana liman la amanata lahu, hakuna imani kwa mtu ambaye hana tabia ya kuchunga amana. Tena katika hadithi nyingine iliyo sahihi anasema, addil amanata ila man i'tamanaka wala takhun man khanak. Addil amana, amri ya Mtume Muhammad. Waman yuti' ar-rasula faqad ata'a, waman Yuti rasula faqad ataa Allah, mwenye kumtii mtume amemtii nani? Allah. Kwa nini? Kwa sababu mtume wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema addi al-amanata ila man i'tamanaka, rejesha, peleka, rudisha amana, tekeleza amana, peleka amana kwa yule aliyekuamini, aliyekukabidhi. Wala takhun man khanaka, wala usimkhini yule ambaye amefanyaje? Amekukhini. Experience inaonyesha wako baadhi ya waliokabidhiwa amana za watu, magari, manini, huwa na wao wanakomoa, wanawafanyia ubaya wale matajiri wao kwa hoja ya kuwa ananidhulumu, ananilipa mshahara mdogo, kwa hivyo na mimi lazima nifanyeje? Nilipize, nichukue kwa njia naijua mimi. Yeye haoni, lakini alam ya'lam bi anna Allah yara, je, hajui kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anaona? Uislamu hauruhusu aliyekudhulumu naye ufanyeje? Umdhulumu. Aliyekuibia naye ufanyeje? Umuibie. Mwachie Allah subhanahu wa ta'ala. Ni kweli kabisa wako matajiri ambao hawafanyi haki kwa watu wao. Ni kweli kabisa wako matajiri ambao hawafanyi huruma kwa watu wao. Lakini hii ina maana ya kuwa asipokufanyia haki na wewe usimfanyie haki, asipokuhurumia na wewe usimhurumie. La, ndugu zangu, mimi nasafiri sana kwa gari, ni mara chache nasafiri kwa ndege. Tumetoka Tanzania Dar es Salaam kwenda Mozambiki, kwenye mji wao unaoitwa mji wa kwanza kabisa ukiingia pale boda kwa kupitia Mtwara, Masasi, Tanzania, panaitwa Mueda, Mocímboa da Praia. Tukaenda mpaka Pemba, tukaenda mpaka Nampula. Tumetembea kilomita 4000 na kitu kwa gari. Kongo tumeenda kwa gari, Burundi tunaenda kwa gari, Rwanda tunaenda kwa gari, Uganda tunaenda kwa ndege, maeneo mengine Tanzania kwa gari. Nakutana na mambo mengi sana ya njiani ya watu wa magari. Subhanallah, yahitaji watu ile riziki yake ya halali, ile kazi yake ya kutafuta kwa nguvu zake, kwa jasho lake la halali, anaiharibu kwa dakika moja kwa kufanya kitu ambacho sio kizuri. Lazima muwe waaminifu katika kazi zenu. Lazima muwe waadilifu katika kazi zenu. Bosi hakuoni. Siku hizi mabosi, si nilisema brother zangu wana nani? Sheikh, brother yangu sasa hivi kwenye gari yake kaleta si kamera si kitu gani. Mimi naambia pressure yote ya nini? Anaangalia simu yake, tata iko Singida, ile pale iko Singida. Yote hii kwa nini Sheikh, mnajua? Kwa sababu watu kamera ya mbinguni hawaiogopi. Inshu hapa ni kwamba khauf min Allah hatuna, au sio? Lau tungejua kwamba alam ya'lam bi anna Allah yara ya'lamu kha'inata al-a'yun wama tukhfi as-sudur inna Allah la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama. Allah hakuna kinachojificha kwake yeye, chochote hakijifichi tena ardhini mpaka mbinguni. La yaghfal wala yanam, Allah haghafiliki wala halali. Sasa jamaa wengi tulipokosa ucha Mungu huu na hofu ya Allah na kuchakachua, sisi Tanzania tunasema kuchakachua. Wako madereva wa Tanzania hapa? Wapo. Nikisema kuchakachua wanajua. Watu wanachakachua sana Sheikh. Yaani kuchakachua tunasemaje?
Tanzania hapo natuambia.
Yani waweza
Changanya na
yani na
Zamani mafuta taa bei iko chini, dizeli bei iko juu. Kwa dereva anauza pipa tatu za dizeli, anaziwekea pipa tatu za mafuta taa.
mafuta ya taa mnajua? Mnajua?
Zamani ilikuwa haina mpango yote. Tena tulipoanza kununua magesi manini ndio kabisa imekufa, sawa? Sasa yamepanda sana kwa sababu madereva wanachukua mafuta taa wanachanganya kidogo, ndio wanachakachua na wanafanya ghush. Giza gari inaenda, utaua gari ya mtu Sheikh. Alafu subhanallah, pesa zote zinazoibiwa, zinazochakachuliwa haijawahi kumpa hata plot. Yaishia kwenye gomba, yaishia kwa wanawake, yaishia kwenye haramu, mpaka mtu anajiuliza yani, au nani aliwahi kujenga kitu cha haramu akajenga pesa yake ya haramu kajengea kitu cha maana? Na hata akifanya kitu cha maana haina maana yote kwake, itakuja kuungua ile nyumba, itakuja kupata hasara. Wallahi, kubali kulala kwa njaa, lakini Allah awe radhi na wewe. Njaa ya dunia ivumilie, ya akhera huwezi kuivumilia. Hata wengine utasikia nakwambia nimechoka kutumwa. Kwa hivyo lazima niwe na akili ya ziada, akili plus. Vipi akili plus? Nitahakikisha na mimi niwe na gari yangu na kila kitu changu kupitia kwa ujamaa. Kama kwa uhalali sawa, kama kwa haram, Sheikh, haram zidisha haram, zidisha haram, ni haramu tu, hakuna kingine. Waislamu, nimewahi kusoma kwenye kitabu kimoja, kulikuwa na kampuni moja kubwa sana imeenea kila pahala duniani. Kazi kubwa kampuni ile inajenga majumba ya watu. Naeleweka nikisema hivyo eh? Kampuni kazi yake ni ujenzi, maploti mbalimbali, mabuilding mbalimbali, kila pahala, kila sehemu pamejengwa kampuni special kwa ajili ya kujenga tu. Kulikuwa na mzee alikuwa ni engineer, mashallah, mjenzi mzuri sana. Mzee yule amefanya kazi miaka mingi, alipofika miaka 60 70 anataka kuacha kazi. Sisi tunasema anataka kustaafu, apumzike nyumbani sasa. Akaandika barua kwa boss, director mkuu wa kampuni, mimi naacha kazi. Jamaa akamwambia, akamjibu kwa barua kwamba sikuruhusu kuacha kazi mpaka ujenge nyumba ya mwisho. Nyumba ya mwisho. Jamaa, mimi nishachoka nyumba zote hizi, nikihesabu nyumba nilizojenga mimi zinafika 100. Akaambia hii ndio maana yake, ukitaka haki zako, kila kitu chako mimi nitakupa, jenga nyumba ya mwisho. Akasema sawa. Amejenga nyumba ya mwisho. Sisi wa Tanzania tumesema amelipua lipua, hajafanya ile vizuri kama anavyofanya siku zote. Amemaliza ile nyumba, akasema na boss, ufunguo huu hapa, mimi nimeshakukabidhi. Yule boss akamwambia, umefanya kazi kwangu miaka mingi kwa uadilifu, kwa uaminifu, kwa haki, uko vizuri na mimi mpaka mi naona unaondoka vizuri, naona vibaya sijakupa kitu cha maana katika maisha yako. Hii nyumba niliyokuambia ujenge ni ya kwako, ni ya kwako, funguo rudi nayo. Jamaa akaanguka chini analia, oh jamani jamani jamani. Anaambia unalia? Nikasema bosi, nyumba sijaitendea haki, nimejenga hovyo hovyo tu, nimechoka na naona unanisumbua. Ningejua nyumba yangu ingekuwa nambari moja kwa uzuri kuliko nyumba zote nilizojenga katika kampuni yako. Akamwambia, sasa unapofanya kazi kwa mtu fanya kama unafanya ya kwako. Nimeeleweka Waislamu? Unajenga nyumba, chukulia hii ni nyumba yangu ya kulala mimi mwenyewe. Bila ya shaka utafanya vizuri sana. Waendesha gari ya mtu, chukulia hii ni gari yangu. Wallahi, ikhlasi yako, tabu unayopata, ikhlas unayofanya, unaletewa pesa nje nje barabarani, wasimamisha, chukua hii nipe diesel, unakataa. Mwambie ya Rab, waona mimi nakataa, naogopa nini mimi? Bosa nione, nakuogopa wewe ya Rab, mpaka lini natumwa? Ya Rab, na mimi nisaidie, nipe gari yangu. Hii inaitwa tawassul bil a'mali salihah, kumwomba Allah kwa amali yako nzuri. Kama nimeacha hii pesa kwa ajili yako, kwa ajili ya kukuogopa wewe, na mimi nina shida zangu moja mbili tatu, nisaidie. Allah atakutatulia matatizo yako. Hadithi iliyo sahihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza watu watatu walisafiri siku moja. Walipofika usiku wa manane kwenye pori, wakaingia kwenye pango, fi ghar, fi kahf. Pango ikajifunga, asubuhi imejifunga kwa jiwe, kwa mlango mkubwa, hawawezi tena kutoka, na wao ni wasafiri.
Wakasema, jamani, hivi sisi hatuna amali zilizokuwa njema? Kila mmoja asimame aelekee qibla, amuombe Allah amuokoe, atutoe katika mtihani huu, katika janga hili, katika balaa hii, kwa amali zetu zilizokuwa njema. Akasimama mtu wa kwanza, sikiliza, akasema, ya Rab, nilikuwa nina wazazi wangu wawili, siku moja walinituma maziwa, nimekwenda kutafuta maziwa kijiji cha mbali, narudi usiku ni mkubwa, wazazi wamelala, nimesimama na maziwa yangu mbele yao, kuwaamsha naona dhambi, ni haramu, naona kama nawatesa, nawaamsha, nawatoa katika usingizi. Watoto wangu wanalia, wananivuta nguo, wanataka maziwa. Nikamwambia, wallahi sitokupeni maziwa mpaka niwape wazazi wangu. Wazazi wangu nimeacha kuwaamsha mpaka waamke wenyewe. Nimekaa mimi usiku kucha mbele yao nasinzia na maziwa mpaka walipoamka nikawapa maziwa. Ya Rab, bila ya shaka amali ile, tendo lile limekufurahisha sana. Kama limekufurahisha leo na mimi nifurahishe, tuondoe kwenye balaa hii. Wallahi Mtume anasema jiwe ikasogea, lakini hawawezi kutoka bado. Akasogea wa pili akasema, ya Rab, nilikuwa nina mtoto wa kike, dada yangu, kazini wangu, alikuwa una ujamaa naye, aliwahi kunifata akaniambia naomba pesa, na mimi nilikuwa na pesa nyingi sana. Nikamwambia unataka ngapi? Kaniambia nataka 10. Nikamwambia nakupa 100, lakini nipe mwili wako. Akakataa binti, akaondoka. Binti akazunguka kila pahala, shida yake ya kupata pesa ile imeshindikana. Karudi tena kwa yule bwana. Yule kila akirudi anamongezea mara double, anaambia nitakupa zaidi ya kadha, nipe mwili wako. Binti mwisho akakubali, ana shida. Anasema nilipo, anaeleza dua yake, yani kama kisa anamueleza Allah, wakati Allah anajua yote yaliyotokea, au sio jamani? Sema ya Rab, nilipoingia naye chumbani kaniambia funga mlango, nikafunga mlango. Funga madirisha, nikafunga madirisha. Akasema hunaka bab ma zala maftuha, kuna mlango bado uko wazi. Siwezi fungua nguo zangu, siwezi toa nguo zangu kati ule mlango upo na mwenyewe anatuona. Naona mimi naogopa, naona haya kufanya wakati kuna mtu mmoja anatuona. Kaambia we vipi, umekuwa kichaa? Anatuona nani? Mimi nimefunga kila kitu. Akasema babun fi samaa, mlango uko mbinguni uko wazi, Allah anatuona. Sasa ziba kwanza ule mlango, Allah asituone, tutafanya. Jamaa ile neno imempiga mpaka kwenye moyo wake. Taban alikuwa na chembe ya imani. Aliposikia hiyo tu anakwambia bana, nimeacha kila kitu. Kaambia nisamehe sana, nisamehe sana, na kushukuru dakika za mwisho umenikumbuka. Shetani kashanipanda kichwani, lakini umenipa rungu moja, nimerudi kwa Mola wangu. Kampa mapesa yote aliyomwahidi na akamwambia sitokugusa, nenda niombee dua. Binti akamwambia namuomba Allah akuepushe na moto duniani hadi akhera. Yule jamaa alikuwa na uwezo wa kushika moto hapa duniani, anashika moto kabisa haungui. Watu wanamuuliza, anasema ni dua alioniombea dada mmoja. Sema ya Rab, kama nilimwacha wakati alishaingia, maana wanasema watu wa mpira, alishaingia kwenye 18 zangu. Watu wa mpira wanasema hivyo eh? Yaani mpira ukishakuwa kwenye 18 maana yake wewe na kipa tu, au sio? Ni goal tu, au sio? Asema ya Rab, lakini mimi nimerudi nyuma. Akasema la, kama naamini, anasema na hakika nimekufurahisha kuacha ile kitu, basi leo na sisi tutoe katika hali hii mbaya, tufurahishe. Jiwe likasogea, wanashindwa kutoka. Watatu akasema ya Rab, nilikuwa nina mfanyakazi wangu, nimekubaliana naye kila baada ya mkataba kuisha, mfanyakazi wangu, nilikuwa nina mfanyakazi wangu akinichungia wanyama wangu, mbuzi nini, wanyama. Nilikubaliana naye kila baada ya mkataba kuisha ninampa mbuzi mmoja. Kafanya kwangu kazi kwa mkataba mmoja. Alipoacha kazi mbuzi wake hakumchukua, akaondoka. Jamaa amezunguka kimaisha miaka na miaka. Wajua mtu ukiwa huna kitu kabisa, sisi wa Tanzania tunasema pangu pakavutia mchuzi, yani kumekauka, ukame.
Hata kama wamdai mtu shilingi 50 ya Kenya utaikumbuka, au sio? Kwamba kuna jamaa anamdai 50. Eh bwana, shilingi 50 yangu vipi ile? Au sio? Lakini mashallah ikiwa una mapesa 1000, 10,000, 50, shilingi 50 ya Kenya utaikumbuka? Huwezi kuikumbuka. Jamaa akakumbuka mbuzi wake mmoja. Mbuzi wake mmoja. Akarudi kwa huyo bosi. Asa bana, nataka mbuzi wangu. Nilikuwa na mbuzi mmoja. Jamaa akamwambia, unaona hawa nusu wa mbuzi wote ni wa kwako. Mimi niliwahi kutoa khutba 3 mpaka 4 katika msikiti wetu Tanzania, Dar es Salaam, wilaya ya Temeke. Uislamu ni dini ya uadilifu. Ijumaa moja tumewachapa bakora kidogo matajiri, na wao wana problem nyingi sana. Ijumaa ya pili tumewachapa bakora wafanyakazi. Kwa hiyo tuna balance mambo, au sio? Kuna matajiri wengine ni dhulma sana, hii inafahamika wala hatuwezi ficha. Lakini tajiri huyu ni mcha Mungu. Mbuzi nusu wote ni wa kwako. Nani leo anaweza kufanya hivi? Mtu leo amana tumwachie bwana, hii dola 5,000 niwekee, naogopa nitatumia. Anaweza kuchukua pesa ya mtu yule jamaa akaizungusha bila idhini yake na ikamzalishia, na asiseme bana, samahani, nilizungusha ilikuwa 5 nimepata 8, sasa ndio hawezi. Asema ya Rab, jamaa hakuamini. Akasema wallahi mbuzi wako alikuwa ni wa kike, mbuzi jike, amezaa, wamezaliana, hawa nusu wote ni wa kwako. Akasema ya Rab, nilikuwa na uwezo wa kumdhulumu. Jamaa alikuwa anajua mbuzi wake wangapi? Mmoja. Alifata mbuzi mmoja. Kwa kuwa nimefanya kwa ajili yako na kwa kutafuta radhi zako, bila ya shaka tendo lile, jambo lile limekufurahisha sana. Tufurahishe, tutoe katika janga hili. Jiwe likatoka na wao wakatoka salama salmin. Kisa hichi nimekileta nikiwa na maana. Mkiwa barabarani mnakutana na challenge nyingi, mtihani nyingi, pesa nje nje, zikatae. Sema ya Rab, nimeacha kwa ajili yako, nipe kama hii zaidi yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man taraka shay'an lillah awadahu Allahu khairan minhu. Mwenye kuacha kitu kwa ajili ya Allah, kwamba mimi sitaki hii, naacha kwa ajili ya Allah, Allah hatomwacha hivi hivi, hatokuacha bure bure, atakupa chenye kheri kuliko kile mara mbili yake. Mwambie Allah, mtume wako anasema ukiacha kitu kwa ajili ya Allah kwa sababu ni ya haramu, Allah anatoa mara mbili yake. Nionyeshe sasa, napewa 5,000 za Kenya ya haramu na kataa, nipe 10,000 ya Rabbi, nionyeshe maneno ya mtume wako Muhammad. Alafu mwachie Allah subhanahu wa ta'ala, weka yaqini ya hali ya juu, weka ikhlas ya hali ya juu, tazama Allah subhanahu wa ta'ala atakavyokufanyia. Tunasema kazi yenu na challenge kubwa sana. Taban nazungumza na nyinyi, lakini na hakika kwamba nazungumza na dunia nzima. Sasa hivi dunia imekuwa kama kijiji, au sio? Hata hivi naona wengi mmeshikashika simu zenu, siwezi jua baada ya dakika 5 itakwenda kwenye Fitna Book labda. Sasa hivi watu watasikia habari hizi. Fitna Book mnaijua? Nyinyi mnaita FB, Facebook, mimi huwa naita Fitna Book. Yaweza kutokea ajali pale tuliposwali njiani kwenye msikiti wa barabarani unaitwaje ule? Yaweza kutokea ajali Salga, ukashangaa dunia nzima wanaona ile ajali. Mtu karekodi hapo hapo hapo, na halipi, ni bure, sio mwandishi wa habari huyo. Basi tu ana rekodi anarusha hapo hapo. Kwa hiyo msije mkasema Sheikh anatuongea peke yetu. Mimi na hakika naongea na watu wengi sana. Ndugu zangu, challenge ziko nyingi sana. Kama nilivyosema, mimi na experience kidogo, kwa sababu naona ndugu zangu na experience ya njiani naona. Leo kuna madereva shekhe wangu, kila stand, kila kituo ana bibi, ana demu, ana girlfriend, kila kituo. Sijui mwanaume wa aina gani huyu, na anambeba na anampakia na nyuma. Mke wake wa halali hajawahi kumpakia.
Asema mke wangu, nataka safari hii nikuchukue uone shida tunaoipata kwa ajili yako na watoto. Sio unakuja nyumbani kila siku mnanipa ma stress manini, safari hii nakuchukua twende ukajionee mwenyewe. Mke wa halali achukuliwi Sheikh. Kila stendi ana mwanamke, ana bibi. Hatari sana Waislamu. Baraka ya Allah itatoka wapi? Walalamika kila siku maisha magumu, nitapata lini gari yangu? Kumbe inawezekana kwamba tatizo ni wewe, wamuasi sana Allah, na ndio maana Allah anakupa hiyo riziki yako ndogo. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Atakayemcha Allah akamwogopa Allah, ukweli wa kumwogopa Allah, atampa makhraj, njia za kutokea pindi anapopata problem na matatizo. Si hilo tu, wayarzuquhu min haythu la yahtasib, atamruzuku katika pahala na njia na namna ambayo hakutegemea kabisa. Waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh, mwenye kumtegemea Allah, Allah wa Mombasa tunasema yuamtosha kabisa. Sisi Tanzania tunasema Allah anamtosha kabisa. Kwa hivyo pamoja na unafanya kazi nzuri, kazi ya kutafuta riziki ya halali kwa kutumia uzoefu wako, nguvu zako, unapata shida, tairi kipasuka, tajiri hana habari, unaingia wewe, unachafuka, unaumia, unapasuka. Ihtasib al-ajra inda Allah, yani pangilia, kusudia kupata ajiri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama alivyosema, leo wengi wanafanya utapeli, wanadhulumu, wanakaba watu, wanaibia watu, wanatafuta pesa kwa njia yoyote ya haramu. Waislamu, uzoefu unaonyesha njia za kupata pesa ziko nyingi sana. Fasta fasta za kutajirika ni nyingi sana. 99.9% zote njia za haramu. Kweli jamani, si kweli? Ukienda tuna laki yako moja ya Kenya, nenda kacheze kamari, subhanallah, ikipiga inatokea milioni ngapi? Si tayari ushapata hela? Unaweza kunsahib kusema bana, basi yatosha tu, naondoka, nishapata milioni. Ziko nyingi sana. Ukijiunga na Freemason unapata pesa nyingi sana. Njia zote za kutajirika hapo kwa hapo ni njia za haram. Riba, mtu anachukua riba leo anapanda juu, vup, ghafla tajiri mkubwa, maroli kila kona, hajui hata azikumbuki kwa ngapi. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anasema yamhaqu Allahu riba wa yurbi sadaqat. Allah ameahidi ya kuwa mali yoyote ile yenye riba ndani yake ataiteketeza. Wa yurbi sadaqat, na mali ambayo ndani yake hutolewa sadaka mara kwa mara, Allah atailea na kulea ile sadaka. Imekuja athar, sadaka italelewa, itakwenda ikiwa ndogo, italelewa kwa Allah mpaka inakuwa sawa na jabali. Wa idha ra'aita zakharifa ad-dunya faqul allahumma innal 'aisha 'aishul akhirah. Maisha bora ni yapi ndugu zangu? Ni akhira. Ushasikia wewe bilionea hafi? Wanakufa. Tulikuwa na mtu tumuongozana naye kutoka Mombasa, na hata hivi sasa hivi amerudi, subhanallah, amepata matatizo. Ndugu yetu mmoja, kijana mzuri sana mashallah, Mombasa maeneo ya Nyali, anaitwa Tahir. Kazi zake kidogo alipata mitihani ya kazi, Allah amvushe yeye na sisi kwenye kila mitihani ya Rabb tuvushe umma wa Mtume Muhammad. Amenihadithia jambo Sheikh, nimeshangaa sana. Kantajia mtu bilionea, maanake tunasemaga milionea na bilionea, nani zaidi? Wa B zaidi eh? Na baada ya B nini? Tilionea. Sasa huyo ni zilionea. Vya mwisho au unasemaje Sheikh Salim? Zaidi si ndio herufi ya mwisho? Maanake wazungu watuchezea akili tu, bilionea, tilionea, basi na zilionea iwepo. Sasa huyu anaweza akawa zilionea. Anasema alikwenda Nairobi hivi karibuni kutembea na mambo yake, akaona kama kuna jeneza imebebwa. Waliobeba jeneza anasema hawafiki watu 20. 20 hawafiki.
Akaunga. Unajua Waislamu tumefundishwa sisi ihtiramu ya kuona jeneza, unasimama, ni sunna ya Mtume kusindikiza jeneza, una qirat moja ya ajr. Mtume anasema mwenye kusindikiza jeneza analipwa qirat moja ya ajr, ya malipo. Nini maana ya qirat ya Rasulullah? Sawa na mlima mkubwa kabisa. Akasindikiza, afu akaona kuna watu wanawajua, bana nani aliyokufa? Si ndio tabia yetu tunaulizana. Jamaa anasema alinitajia mtu mmoja zilionea. Mimi mwenyewe nikashangaa, anazikwa na watu 20. Anasema tena wa 20 wenyewe wengine nusu wa Kristo, wafanya kazi wake. Lakini kaondoka peke yake, watu waliomsindikiza 20 hawafiki. Kama hata alivalishwa pete ya harusi imevuliwa na mashekhe waliomuosha, akaunti namba hamna, tembo kadi hamna, visa kadi zote zimebaki nyumbani. Kaenda uchi wa nyama kama alivyotoka katika tumbo la mama yake. Ndio maisha yalivyo ndugu yangu, asikudanganye mtu. Vumilia maisha magumu ya dunia, akhera uende ukatese. Ndio tunavyosemaga wa Tanzania, ukatese bimaana uishi maisha yaliyo mazuri kabisa. Ad-dunya sijnul mu'min wa jannatu al-kafir, hadithi ya Mtume hiyo. Dunia ni jela kwa Muislamu. Muislamu hajaletwa duniani ili awe ni mtu ambaye hapati shida, ni mtu wa kufurahi siku zote. Matatizo tumeumbiwa Waislamu, shida tumeumbiwa Waislamu, dhiki tumeumbiwa Waislamu, njaa tumeumbiwa Waislamu, ufakiri tumeumbiwa Waislamu. Ad-dunya sijnul mu'min, dunia ni jela ya mu'min, wa jannatul kafir, na ni pepo ya kafir. Pamoja na kuwapongeza kwamba mnafanya mashallah tabarakallah, mnafanya vizuri kazi zenu, mnaendesha vizuri magari yenu, chungeni sana hii amali nzuri, hii ibada kubwa, kufanya kazi kwa mkono wako, kwa josho lako la halali, kwa ilmu yako, kwa uzoefu wako, kwa ujuzi wako, usije ukatia doa, usije ukatia doa. Sasa inafika pahala, siku moja Sheikh brother yangu ametoka Dar es Salaam, ananiaga anasema nakimbilia Dodoma. Vipi gari imeanguka? Kama subhanallah, hii pressure jamani imefanyaje? Amefika pale anakuta kwamba si driver kamuibia mafuta, sijui kafanya nini, katoa tairi mpya, kapachika tairi mbovu, sijui. Alafu baada ya siku tatu namuona yuko na driver yule yule. Ba kaka, si ulisema huyu jamaa alikufanya ubaya? Asa bana, afadhali huyu nimemjua. Anamjua kupita hapo. Unaweza kumleta mwingine akachukua matairi yote akabakisha gari peke yake hivi. Nikasema subhanallah. Subhanallah. Anasema bwana Sheikh, kila anayekuja anaweza kawa mbaya zaidi. Afadhali huyu bwana. Sasa isifike stage hii. Nyinyi madereva wa Kiislamu mnausali mashallah sala tano, unapaki gari kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Onyesha mfano kwamba bwana si wote, na mimi ninasema kwa kinywa kipana, si wote. Kuna madereva mashallah tabarakallah wazuri sana, wacha Mungu kabisa. Lakini niwaambie matajiri, sometime na nyinyi mnasababisha hii mambo. Wekeni mazingira mazuri ya kazi, wafanyeni watu ihsani fulani. Unapotoa zaka yako, toa kwa dereva wako, hali yake ngumu. Mimi na rafiki yangu mashallah ana pesa, Ramadhani juzi kanipigia simu, kaniambia kitu nimetoa machozi. Haoni mimi ninatoa machozi kwenye simu, machozi ya furaha hiyo. Anasema naomba nikuulize maswali kuhusu zaka. Wafanyakazi wangu wengi bwana wanakaa kwenye nyumba za kupanga, zaka yangu yafaa kuwapa wao? Kaambia ndio. إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله. Watu wa sampuli nane ndio wanatakiwa hasa wape zaka. Kama wamo katika sampuli nane, Sheikh, aula alaqrabuna aula bil ma'ruf, watu wa karibu ndio wanastahili zaidi watendee haki. Akasema Sheikh, nimeweka budget. Kuna mji wetu wa Kigamboni, Mbongo iko wapi hapo? Wa wapi wa sehemu gani? Da au mikoani? Wewe si Mtanzania eh? Dar es Salaam. Kuna mji wetu sasa hivi unaitwa Kigamboni, unavuka bahari. Ni mji mashallah, baadaye utakuja kuwa mji wa kisasa sana. Asema naenda kuwachukulia plots kila mmoja Kigamboni, plot ambazo zimepimwa zina hati kila kitu ya serikali, moja milioni 30 ya Tanzania. Wangapi unawachukulia? Sema nafikiria kama 10, 15, 20 nitawachukulia wote.
Yule ukimfanyia ihsani hivi, unajua binadamu Sheikh, binadamu sisi ni kama vile tuna hali fulani ya kitoto sana. Ukimfanyia ihsani mtu basi nakashakuwa kama ndio ushamteka. Ahsin ila nasi tastabid qulubahum latalama sta'bada al-ihsanu insana. Wafanya watu ihsan watakuwa kama watumwa wako. Ihsan siku zote wafanya watu wanakuwa kama watumwa. Sawa si sawa? Kwa hivyo upande wa matajiri wajitahidi, na upande wa nyinyi mlioachiwa amana mujitahidi. Lakini angalizo langu, tajiri kama hakufanyii vizuri, basi hii haina sababu umkomoe, umkomeshe, umdhulumu. Umeshindwa, achana naye kwa ihsan, nenda kwingine. Sisi ni Waislamu, Uislamu wetu usivunjike kwa sababu ya uchafu wa kidunia. Naeleweka Waislamu eh? Kwa hivyo nilipanga kuzungumza nusu saa, lakini kama unavyojua Tanzania, mashallah kidogo, tuseme mashallah, tunaongea sana kidogo. Anwani ya nasaha zangu zilikuwa zikisema ya kuwa ijue chakula cha kheri kuliko vyakula vyote, au riziki ya kheri kuliko riziki zote. Nayo tukasema ya kuwa ni ile riziki ambayo mtu aitafuta kwa mkono wake, kwa jasho lake la halali, kwa nguvu zake mwenyewe, hakubali hata siku moja akawa omba omba, akawa ni mtu ambaye anajituma mwenyewe. Tulichukua hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyokuja katika sahiha kwa nambari 5546, hadithun sahihun sarihun kashamsi fi rabi'ati an-nahar, yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ma akala ahadun ta'aman qattu khayra min an yakula min amali yadihi, hatokula mtu chakula chochote kile cha kheri kulikoni anavyokula chakula kilichotokana na amali ya kazi yake, amal ya mkono wake, amal ya mkono wake na jasho lake na nguvu zake. Wa inna nabiya Allahi Daud, na hakika nabii wa Allah Daud, kana yakulu min amali yadihi, alikuwa akila kwa kazi ya mkono wake. Mwisho kabisa nikuhusieni kuiepusha, pamoja na kuihusia nafsi yangu kujiepusha na haramu. Riziki yako inaweza ikawa ndogo. Inshu jamani, si mshahara mkubwa na pesa nyingi. Inshu ni baraka. Mnakubaliana na mimi eh? Uzoefu unaonyesha kila unapopata pesa nyingi matumizi yake yanakuwa ni mengi. Ukiwa unalipwa 500,000 ya Tanzania utasema akinilipa 600,000 8, mi basi tena na mke wa pili nitaongeza. Siku waweza kupata milioni sasa, sio 800,000 tena, milioni. Kuna nitaigawanya vipi? Kodi ya nyumba, karo ya watoto, pesa shekha haina baraka. Omba baraka ya Allah, anaweza kuibariki ile ndogo ikawa kheri kulikoni kile kikubwa. Sawa jamani eh? Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala awalinde nyote, hasa nyinyi mnaofanya kazi kwenye magari, ambao masaa 24 siku zote mko barabarani, hakuna mnachotafuta isipokuwa tonge la halali. Allah akupeni faraja, Allah awafanyie wepesi, Allah akukingeni na kila shari za barabarani, Allah awakinge na kila shari za mchana na usiku. Wale ambao hawana magari yao, ya Rab, wajalie magari yao wenyewe, na wale Waislamu wenye magari mawili matatu wajalie zifike 200 300, maana wasije wakakasirika matajiri wakasema madereva wote wakipata magari yakakomeka. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suman aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. اللهم كما جمعتنا في هذا المسجد اجمعنا غدا في الفردوس الأعلى مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. اللهم يسر لنا كل عسير فإن تيسير كل عسير عليك يسير. اللهم سهل لنا مما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف.
اللهم ارزقنا الحلال وبارك لنا فيه، ارزقنا الحلال وبارك لنا فيه. اللهم إن كانت أرزاقنا في السماء فأنزلها، اللهم إن كانت في أرزاقنا بعيدة فقربها، اللهم إن كانت أرزاقنا في الأرض فأخرجها، اللهم إن كانت أرزاقنا قريبة فاجعلها في أيدينا وفي أفواهنا يا أرحم الراحمين. اللهم إننا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في ديننا ودنيانا وآخرتنا. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبيك وعبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. أحسنتم.
Elimu ni namna ulivyowaidhika na kubadilika. Ili kuelimika na kuwabadilisha wengine, tafadhali ifuate hii kwa ukamilifu wake. Tembelea chaneli yetu ya Kishki Online TV. Pia usisahau kusubscribe ili uweze kuyapata haya na mengine. Kishki TV, nuru ya dini yako.